Hello, hichi ninachosema kisikushangaze, kisikushangaze kabisa. Labda kama ulikuwa hujui, mimi ndio ninakufunulia kodi, nakufunulia hii kodi, simsingizii mtu wala si uongo. Wasanii wengi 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 ni mashoga. Wasanii wengi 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 ni mashoga, sio hapa mpaka nje, wengi ni mashoga. Na ile mikataba unapoingia ya ushoga, lazima ujue kuna watu ni matajiri, asili yao, mambo yao, maagano yao ni ushoga, sawa, kupanda au kupandwa. Na usifikiri msanii akiwa shoga hapandi, anapanda kama kawaida, lakini wanaita mchicha mwiba. Yaani yule maagano ya nyota, mvumo na kusikika yanakulazimu uingiliwe, lakini pia na wewe unakuwa unaweza kumuingia mwanamke au kumuingia mwanaume mwenzio. Hiyo mikataba tunaijua, hiyo mikataba tunaijua, tunaijua, tunaijua tu, tunaijua sawa. Wasanii unaoona wakubwa wengi wengi wengi, unawajua wakubwa ambao wenye majina wanaingiliwa, wanaingiliwa. Kwani kuna siri gani? Kuna siri gani? Part 2 nitakuja kuambia kwa nini wanaingiliwa, kwa nini, kwa nini. Ya nimewaambia, nitawaambia part 2 kwa nini wasanii wengi wakubwa wanafirwa sana. Wasanii cha kwanza ni watu ambao hawapendi maisha ya chini, kwa sababu unapokuwa umeingia katika usanii unakutana na mapapa, kazi yao ni kula hivyo vitu. Kwa hiyo watakupa gari nzuri, mkataba mzuri, utahisi ni kawaida upendo, lakini siku wanakuja kukuomba, wakikuomba alafu akakwambia unakumbuka kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo wengi hawataki kurudi chini na wanataka mafanikio, na baina ya shetani na yale mafanikio yanataka vitu hivyo. Unaambiwa vitu hivi, kuna moja mbili tatu, unapewa darasa. Kwa hiyo sasa unaamua kuchagua mwenyewe, je, utoe kijambio au ukaze? Sasa ukikaza ndio unakuta unatofautiana na watu, lakini zile siri huwa hazitolewi, na wale watu wanatakiwa wawasapoti watu wa design hiyo, kwa sababu wanakuwa kama ni family. Ndio maana mimi nakutajia watu ambao kama utapata bahati ya kukaa nao kuwauliza habari za wasanii, kwa sababu wako kwenye industry na wanayajua mambo haya. Kuna mtu ambaye ni Afande Sele, kuna 20%, kuna Dudubaya, kuna Mr. Two, sawa. Hawa watu wanajua wasanii wanafanyiwa michezo ya kuingiliwa kinyume mpaka wanaharibika, wanakuwa ni mazoea, kwa sababu kikawaida hizi, ili uweze kuunganishwa nguvu zako na kile kiumbe ambacho kitakupa wewe umaarufu na mafanikio, kuna vitu vya maagano. Maagano ndio kama haya ambayo wasanii wengi wanaingiliwa, lakini sio wasanii, hata wanasiasa, na baadaye inakuwa ni fashion. Na kuna watu hapa mjini kazi yao ni kula tu hivyo vitu na ni matajiri, wana hela, lakini pia nao wengi wanaliwa, umeelewa? Kwa hiyo kama utapata bahati, hii ni part 4, kama utapata bahati ya kukutana na hao wasanii wenyewe hawezi wakaja hivi wakaongea kama mimi, wanaweza labda anaweza kuja kuongea kama mimi, labda Dudubaya, kwa sababu naye huwa anaongea sawa. Hawa wasanii ni watu wa kuwa pretend maisha, lakini hawana maisha kama unavyowaona kwenye social media. Kwa unakuta mtu ili mradi kuzalilika, kwa nini nifezeeke, nipande bodaboda, nipande bajaji, anaamua kuachia kijambio. Kweli nikakae nyumba ya kodi 30,000? Haiwezekani. Na tayari unakuwa umeshaonjeshwa asali. Ogopa wewe, umeonjeshwa asali BM kali apartment nini, alafu unaambiwa leo urudi chumba cha 50,000. Wengi wanatoa kijambio kwa sababu ya udhaifu huo, yani maisha E bana, fuatilia part 5, hiyo ndio kubwa kuliko